Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Bwana, mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba uko fresh kabisa na vitu vingine vinaenda fresh kabisa, lakini kama vile vile huko poa, ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie na vitu vingine viende sawa sawa kabisa, sababu afya njema ndo kitu ambacho unatakiwa uwe poa poa kwa kila siku, yani uwe sawa. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, basi usisite japo kwa dakika moja, dakika mbili, hata ngapi hivi tano, au ukapiga goti au ukaweza kumshukuru Mola wako kwa kujalia kuiona leo tena au kwa kuwa sawa sawa. Bwana, shout za kutosha kwa wewe mtu wangu ambaye unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata update zetu kila tunapokuwa tunapandisha video mpya, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuinyaka. Mimi nikupe saluti mingi mingi kwa kuwa familia yetu. Bwana, kwa wewe kama ndo kwanza umeingia kwenye hii hapa channel yetu, nikukaribishe sana kwa mara ya pili tena, na nikuombe kwamba usubscribe, yani gusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha uguse hiyo alama ya kengele inaonekana, kisha turn on, ili pia huo unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti, au vipi bwana? Bwana, katika masiku ya hivi karibuni kumekuwa na wimbi la mastaa wengi sana kuvujisha video zao za utupu za ngono. Yani tumeweza kuona video za mastaa kibao kibao, hasa mastaa wa Tanzania hapa wa kike wakiwa wanavujisha video zao wakiwa wanafanya ngono na wengine wakiwa wanajichua. Bwana, leo kwa mara nyingine tena hii aibu imemkuta star wa muziki au legendary kabisa. Huyu jamaa anaitwa Chege Chigunda, msanii wa kizazi kipya hapa Bongo. Imevuja video yake akiwa anajichua, video ambayo inaonekana kama alikuwa anaongea na mtu video call, ambapo yule mtu alikuwa anaongea na Chege na wakati huo alikuwa akimrekodi mzee baba Chege Chigunda bila kujua. Chege ni jamaa ambaye watu walikuwa wanamchukulia kwamba mtu wa heshima, na kiukweli Chege maisha yake yote ambayo amekuwa star kwenye mziki tokea miaka fulani hivi mpaka leo hatujawahi kumsikia kwenye kashfa mbaya, kashfa chafu ya kuvujisha video chafu kama hiyo. Na huenda sasa alipokuwa akiona video za watu wengine kama za kina Luludiva, kina mke wa Mwijaku ule pale Menina, hakujua hata siku na moja kama naye pia siku yake inaweza ikafika na watu wakaangalia uchi wake kama hivyo. Ila watu walikuwa wamezoea kuona video za wasanii wa kike wa hapa Tanzania, hakuna hata siku na moja alikuwa ameonekana msanii wa kiume, tofauti na ile video ya Gwajima ilikuwa inamuonesha Gwajima akiwa anafanya mapenzi na mwanamke ambaye hakujulikana. Lakini hii video ya Chege ndio imeonekana kuwa noma noma kuliko video za watu wengine, sababu ameonekana sura kila kitu, na mwisho wa siku kuonesha mchomo wake akiwa kama anajichua anajipiga punyeto. Lakini mpaka sasa hivi Chege hajaweza kuongea chochote, na ndo kwanza kabisa hayupo nchini Tanzania, yuko South Africa ambapo ameenda kwenye mishemishe zake za mziki huko nchini South Africa katika mji wa Nelson Mandela au Tata Madiba. Lakini kwa wanaomjua Chege vizuri wanasema kwamba Chege ni mtu ambaye ni mtu wa sawabu, swala tano, na anaswali vizuri kabisa, na hata wakati wa Ramadhani Chege uwaga ni mtu wa kanzu, na mwisho wa siku anafunga, na baadhi ya vitu kama kwenda klabu baa na nini waga anavipunguza. So tuseme ni mistake ambayo imetokea kwa mara moja. Sidhani kama kuna wakati mwingine anaweza akafanya tena akaongea na mtu video call na mwisho wa siku akafanya kitu kama hiki hapo hivyo, sababu Chege hawezi kujishuti clip mwenyewe akiwa yuko mtupu na mwisho wa siku akaipost hata kama alikuwa amelewa. Kwa hiyo na vile inavyoonekana hicho kivideo kidogo au hicho kipicha kinachoonekana hapo mbele yako ndo kipande au kivideo kabisa au ukubwa huo hapo unaonyesha kabisa Chege alikuwa anafanya vitu vyake au alikuwa anafanya anajichua huku anaongea na mtu video call, ambapo huyo mtu Chege ndo anamjua vizuri aliyemchukua hiyo video au aliyemrekodi hiyo video na kuivujisha. Bwana, mambo ni mengi ni mengi Bongo, vitu ni vingi ni vingi, lakini muda ni mchache bana.
Pate wasaa mchache wa kupita na comment toka kwa wadau mtandaoni. Kuna huyu hapa mmoja anaitwa J4 anasema hasa mtu kutesti mitambo ndio mseme alikuwa anajilipa, nyie vipi? Sema mkuu unatuwakilisha vizuri, umeokoa hela nyingi sana pale. Okay, hiyo ni video yake. Kuna huyu BT Ntuzwe anasema sema dudu la huyu jamani noma. Huyu Queen anasema mkeo anafaidi kwa kweli, maana kwa hilo dude sio poa, sio poa. Huyu Queen Jessica yeye anakuambia kwamba ana mdudu huyu mshenzi ni noma. Elizabeth Chazi anasema kwamba nina imani kabisa hata followers wameongezeka kwa huyu jamaa. Bana, huyu mwingine anaitwa Zamo anasema Mama Side wewe ni noma, umetisha. Sifa Saidi anasema yeye anasoma comment za wadada. Huyu Kaselini anakuambia kwamba shikamoo Chege. Huyu mwingine anaitwa Habu Bakari anasema tumeona connection yako kaka, ni noma, umetisha. Huyu Doto Uswazi anakuambia mkono mmoja weka juu, wewe ni noma. Kuna huyu mwingine anaitwa Hayam Miri anasema Chege una mzigo maashallah. Huyu mwingine anaitwa Salmada anasema connection yako kali sana jamani, nimecheka sana kwa sauti kubwa mbele za watu. Huyu hapa mwingine anaitwa Samia anasema da sema kaka, nimelielewa lile zigo limeshiba si haba. Huyu Jeliton anasema umekubatua mapicha ya kwenda. Huyu Labdi anasema tumeambiwa tukucheki maana nasikia eti una bonge la tango makubwa, ila ukifanikiwa kuiona video utacheka sana. Okay, haina noma. Bena anasema una mzigo we jamaa, na mwazie mkeo naona uwaga unampalilia vizuri maana sio kwa huo mguu wa mtoto bwana. Ni komenti yake pia. Huyu Kipaji anakwambia kaka, nasikia umetoa video yako mpya ya mkono wa tembo. Haina noma, hiyo ni komenti yake pia. Komenti zipo nyingi nyingi ni nyingi. Ni noma, ni noma. Kuna mmoja anaitwa Harry Dogs anasema nimemuona Mwanayumba leo. Lucy anakwambia kila nikiona picha yako nashtuka kinoma noma. Huyu Moidi anasema naombeni connection ya huyu jamaa na mimi niangalie kidogo. Huyu Big Sinkai anakwambia kwamba kaka umejikausha utafikiri haujaona connection yako. Haina noma, hiyo comment yake. Huyu Regina anasema changamoto ni kawaida sana na bongo hatutakiani mema kabisa, ndio maana hatuna maendeleo. Chege usijali, pambana na maisha yako. Comment yake pia. Ezekiel anasema mambo mengine sio poa kwa hao ambao wanaturekodi video, mwisho wa siku wanavujisha. Hiyo ni comment yake pia, katisha. Huyu Victoria anasema umeamua kuachia kiki ya mauzauza au sio kweli, mziki wa bongo usingelema. Hiyo ni comment yake pia. Bwana, comment ni nyingi ni nyingi ni nyingi, lakini mimi naona tuishie hapa. Bwana, kwa update zote ambazo zina trend na habari zote ambazo zipo kwenye headlines hapa ndo mara pake. Yani so unachotakiwa kifanya ni kusubscribe ili uwe mwanafamilia yetu. So gusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha uguse hiyo alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Nikutakia siku njema na big shout out.